Habari za wakati huu, habari za wakati huu ndugu mtazamaji mpenzi wa BNH Veo TV. Kumbuka hewani kipindi chako ni Ulimwengu wa Vipaji, na leo tena tupo na kijana wetu Peregrine Joseph Libaba ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tuko kwa Pele kwa sababu mazingira ambayo Pele anayo, basi tumeona ni namna pekee kabisa tumpe nafasi ya upendeleo kupata mengi kutoka kwake. Kumbuka BNH Veo TV ni TV yako pekee ambayo inatoa stress, lakini pia inafundisha mambo mengi sana yatakayo kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Mimi ni Matias Tadei Kunambi, nyuma ya kamera yuko kaka Justin pamoja naye Peregrine Joseph Libaba. Habari ya mchana.
Habari nzuri.
Basi huyu ni Peregrine Joseph Libaba kama unavyomuona katika hali yake hii, lakini Mungu amemjalia karama ya utunzi na uimbaji mzuri kabisa, na ndio maana BNH Veo TV ikasema basi lazima tufike kwake na tupate mambo mazuri kutoka kwake. Peregrine, karibu tena katika kipindi chetu cha Ulimwengu wa Vipaji.
Asante mtangazaji, nashukuru kunitembelea.
Basi mpendwa mtazamaji, tupo katika mwendelezo wa namna Pele tangu ameanza kazi ya muziki, lakini pia Peregrine alivyorekodi wimbo wake mmoja, hatimaye akasema aliimba nyimbo zake 5 na akarekodi vizuri kabisa. Na sasa tupo katika mwendelezo wa yale ambayo tunaendelea kumhoji Pele ili basi atupatie mazuri ambayo utaweza kufaidika. Ndugu mtazamaji, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Peregrine, katika kipindi kilichopita ulituambia kwamba mara baada ya kuimba wimbo wako ule mmoja, basi ulipata fedha na ukaweza kurekodi nyimbo zako 5, na sasa una hatua ambayo unataka kuipiga mbeleni. Hebu tuambie, baada ya kurekodi hizo nyimbo 5 na wimbo wako mmoja ukijumlisha zinakuwa nyimbo 6. Sasa kutoka hatua ile nadhani kuna hatua ambayo inaendelea. Hebu tuambie Pele, baada ya kurekodi albamu nzima kukamilika, nini kinafuata? Karibu sana.
Ninapata uzinduzi. Uzinduzi huu nitakuwa mimi nataka nikizindua albamu yangu niwasaidie walemavu wenzangu.
Anasema anataka akizindua albamu yake iwasaidie walemavu wenzake. Je, itawasaidia katika mazingira yapi? Labda tuambie.
Nitakuwa nikipata pesa nitaandaa kituo cha walemavu. Walemavu wote waje, waliokuwa na kipaji nitawasaidia.
Basi baada ya kuzindua albamu yake, zile fedha ambazo atazipata atafungua kituo kizuri kabisa kwa ajili ya walemavu wote, na anasema kwamba walemavu wote basi mtamuona Pele ili aweze kuwasupport. Pele, unasema utafungua kituo cha walemavu. Je, hiki kituo kitakuwa kinadili na mambo gani? Labda
Nitakuwa na dili ya muziki,
utakuwa na darasa la muziki au
nitakuwa na ladha la muziki darasa, nitawafundisha mimi mwenyewe mchungaji, nitakuwa na biti nyingi, nitakuwa nachunga pale, na kitakuwa kitaitwa Kwa Baba Kuna Amani.
kitaitwa Kwa Baba Kuna Amani? Labda kwa nini unakipa kituo jina hilo Kwa Baba Kuna Amani? Unaweza kutuambia?
Mungu alipo mimi namtegemea Mungu. Baba sio wa dunia, Baba sio wa duniani, Baba ni wa mbinguni. Yeye ndo alionipa uwezo wa kuimba, namtegemea yeye. Na mama yangu yupo nyuma, ila hilo ananisapoti na wote wanaonisapoti mimi nawapa, naombea dua.
Basi Pele anatuambia wale wote ambao mnamsupport anaombea dua ili basi Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia muweze kupata kikubwa zaidi, na basi muendelee kumsupport Pele. Pele, katika muziki kuna kuwa na changamoto nyingi. Labda wewe tangu uanze kazi yako ya muziki, ulipoanza mpaka sasa ulipofikia, Mambo gani ambayo unaona yalitaka kukwamisha kazi yako? Yaani mambo gani ambayo ulipitia changamoto ambazo zilitaka kukwamisha kazi yako kidogo, lakini basi Mungu akaziepusha na sasa unasonga mbele. Tuambie changamoto zipi ambazo ulikutana nazo katika kazi yako ya muziki?
Hela tu, hela ndo ngumu kioni, hela ndo ngumu.
Pesa imekuwa ngumu.
Kipindi hiki. Mama yangu anapambana kwa sababu ya 10 ili isonge mbele.
Basi Pele anasema changamoto kubwa ambayo anakutana nayo ni ukosefu wa pesa, lakini naamini kabisa basi yote yatawezekana. Pele Green ni msanii na mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mtunzi, nyimbo zote ametunga yeye kuanzia mwanzo mpaka wa sita. Ametuambia kwamba yeye ametunga zile nyimbo zote na amezirekodi, zimetoka vizuri kabisa. Basi katika kuzingatia hayo tunaona kabisa kwamba kumbe ulemavu si kushindwa maisha. Unaweza kuwa mlemavu lakini bado unaweza kusonga mbele katika maisha na ukafika hatua ambayo kubwa ambayo hukutarajia. Wewe ambaye uko nyumbani unamtazama Pele katika kipindi hiki pendwa cha Ulimwengu wa Vipaji. Yawezekana una vipaji vingi ambavyo unavyo na hujajua basi kama unavyo vipaji. Basi kupitia Pele leo hii iwe funzo kwamba kumbe tunaweza tukawa na vipaji vingi na hatujui kama tuna vipaji. Kama Pele katika hali hii ameweza kufanya kitu, naamini kabisa katika ile uzima unaweza ukafanya kitu kizuri zaidi. Pele, tukimalizia, kwa kumalizia, umeoa?
Sijaoa.
Unatafuta mchumba labda au?
Natafuta bado Mungu hajanijali, nasubiria kuishi naye.
Lakini akitokea upo tayari kuoa?
Ikitokea nipo naye kuoa.
Fursa wa dada, Pele hajaoa bado, na ukitokea basi inawezekana ikawa bahati yako kuolewa na msanii wa nyimbo za Injili chipukizi ambaye ni mzuri kabisa. Kwa hiyo sasa, kwa sasa umesema wewe unaelekea katika kuzindua album yako.
Nazindua mwezi huu.
Pele anasema anaelekea kuzindua album yake ambayo inakwenda kwa jina la Kwa Baba Kuna Amani. Pele anaishi Mbagala Sabasaba kwa Mpili. Ukishuka pale Mbagala basi ukiulizia nyumbani kwa Pele utaweza kumpata Pele na mtaweza kufanya mazungumzo, lakini pia kama unaweza kumsupport pia fika pale Mbagala au kwa namba ambazo zitapita katika screen yako ya simu yako hapo, ili uweze kumsupport kwa chochote ambacho unaona kinafaa kumsupport Pele kwa mawazo, si lazima fedha, lakini unaweza kumpa mawazo, ushauri, maoni au maelekezo hapa na pale, ili tu basi Pele aweze kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine. Kwa kumalizia, unapenda kuambia nini wale ambao wanataka kuja katika uzinduzi wako?
Waje na ukweli waje tu. Albamu ni bure, hela yako tu. Albamu ni bure, albamu inauzwa 5,000.
Basi mtazamaji, Pele Green anasema anaandaa uzinduzi wa album yake na BNH Veo TV itakujuza wapi shughuli hii kubwa kabisa ya uzinduzi itafanyika, lakini pia BNH TV itakuwa hapo siku hiyo ili kukuletea matangazo ya kutoka ukumbi ambao Pele atafanya hiyo huo uzinduzi wake, ili basi tuweze kuona mafanikio ambayo Pele kayapata kupitia kipaji chake. Kumbuka BNH Veo TV ni TV yako ambayo pekee inaibua vipaji, lakini pia hata wale watu waliofanya mambo makubwa ambao kwa sasa hatuwaoni, lakini BNH Veo TV inataka kukuletea wewe mtazamaji, itawaibua kutoka pande zote, ili mradi tu basi kukuonesha kwamba kupitia kipaji chako unaweza kutoka kimaisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi ni Mata Stade Kunambi, pamoja nyuma ya kamera yuko kaka Justin. Asante sana.